Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Mistari hii miwili ambayo nimeisoma ya mwisho ni ya kuzingatiwa sana. Kama ungekuwa unaweza kupigia mstari hapo, ndio tunasema pigia mstari. Yaani Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Sijui kama mtu wa Mwaleni, je, unayasadiki hayo? Sasa kuna mambo mawili ambayo Yesu ameyasema. Alikuwa kwenye msiba kama hivi. Tunaelewa aliyekuwa amefariki anaitwa Lazaro, alikuwa amefariki. Kwanza alikuwa ameugua, alikuwa mgonjwa, na wakatuma ujumbe kwa Yesu ya kwamba rafiki yako yuaugua, na Yesu akasema sawa, lakini akafuliza katika huduma aliyokuwa nayo na hakuja mapema. Na baada ya muda Lazaro akakata roho akafa. Na kwa hiyo wakatuma ujumbe kwa Yesu, basi usumbue mwalimu kwa sababu tayari yule mgonjwa ameshatuacha. Lakini baada ya siku kadhaa Yesu akatokea kwenye ile compound, na Martha na Mariamu dada yake wakapata habari kwamba Yesu anakuja, na wakaenda kumlaki, wakamwambia, sasa Bwana Yesu, kama ungekuwa hapa mapema ndugu yetu hangekufa. Ina maana kwamba kulingana na Martha alivyofikiria, aliona kwamba Yesu angekuwa wa msaada tu wakati ndugu yake yuko hai, lakini kwa kuwa ameshakufa msaada hakuna tena. Na Yesu alilijua hilo kwa sababu alijua ye ana uwezo unaopita mauti. Haijalishi kwamba mtu ameugua akafa, kwake haikuwa tatizo, ila kwa binadamu aliona huyu Yesu angekuwa msaada tu kama angekuja kumwokoa kabla hajakufa. Yesu alikumtatiza hilo, akamwambia inakupasa kujua jambo moja Martha, ya kwamba ndugu yako atafufuka. Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Na Martha akajua, akamwambia kwamba ninalielewa hilo ya kwamba kuna wakati watu watakapofufuliwa, kwa sababu Biblia inasema of course Yesu atakapokuwa amekuja, wafu wataisikia sauti, watafufuka. Waliomwamini Yesu watafufuka, wafufukie uzima wa milele. Kwa hiyo Martha akazungumzia hilo, akasema naelewa hilo ya kwamba ndugu yangu ameshakufa na kuna wakati atafufuka, hilo sikatai. Lakini Yesu akamwambia ufufuo huo unaouzungumzia ndio mimi hapa. Habari za kufufua watu mimi ndio ninazifanya, mimi ndio nimebeba huo ufufuo. Kwa hiyo kama niko hapa isikutatize hiyo. Akamwambia mimi ndimi huo ufufuo unaozungumzia na uzima. Alafu akasema ya kwamba aniaminie mimi ajapokufa anaishi. Hilo la kwanza, ya kwamba mtu anapomwamini Yesu hata anapokufa sio hasara, kwamba bado anaishi. Ndugu yetu anapokufa katika Bwana, Yesu anasema yule anayekufa akiwa ndani ya Kristo Yesu, akiwa ameokolewa, ajapokufa yeye anaishi. Kumbe kuna mtu, kuna jinsi unaweza ukafa, lakini sio shida, bado ukawa unaishi tu. Na sehemu ya pili Yesu akazungumza akasema ya kwamba wale wanaotuamini, wao wanaoniamini mimi Yesu, kama hawajakufa bali basi hawatakufa kabisa. Kuna swala hili ambalo linampasa mwanadamu kuelewa. Kuna wakati ambapo Nikodemo alikuwa ameenda kuuliza habari za operesheni za Yesu, vile ambavyo alikuwa anazifanya. Akamwendea Yesu usiku, akamwambia, wewe kwa jinsi unavyofanya mambo, wewe sio mtu wa kawaida, napenda kujua hali yako iko namna gani, kwa kuwa mimi nimekuwa mwalimu kweli wa dini, lakini design hii sijawahi kuiona. Yesu akamwambia kwamba imekupasa wewe kuzaliwa mara ya pili. Na hilo likamsumbua sana, pamoja na elimu yake hiyo. Inawezekanaje mtu kuingia ndani ya tumbo la mzazi wake? Lakini akamwelezea na kumwambia kwamba huku kuokolewa ndio kuzaliwa mara ya pili, ya kwamba kuzaliwa kwa kwanza unazaliwa na mzazi wako, unakuja duniani, alafu baadaye unazaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya, mtu ambaye unaoperate katika anga za rohoni. Unapookolewa unapewa mtazamo mpya wa maisha, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye unaishi mara mbili, ya kwamba upo hai katika ulimwengu huu na uko hai katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nasema ya kwamba azaliwaye mara moja anakufa mara mbili, lakini anayezaliwa mara mbili anakufa mara moja au asife kabisa. Haleluya! Na maneno haya ndio Yesu ameyazungumza katika nafasi hizi vazi hizi mbili za mwisho ambazo nimezisoma. Alipokuwa Yesu akiongea na Martha, akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, yule anayeniamini ajapokufa. Yaani kwamba hapa tumekuja kweli kwa mazishi au kwa matanga ya Lazaro, kweli amekufa, lakini kama amekufa katika Yesu hamna tofauti, kwa sababu hiyo aishi. Hiyo ya kwanza, ya kwamba japo kufa lakini anaishi. Na kwa siku moja nisimama mahali nikasema, haturuhusiwi kuzika watu, bali huwa tunazika miili yao, maana huwa hawafi watu, wanaondoka wanaenda sehemu nyingine. Haleluya! Na sehemu hiyo sio hapa duniani kama wengine wanavyofundisha. Wanasema ukifa basi unaweza kutokea sehemu nyingine ukawa nchi nyingine. Sio hivyo, lakini tunaelewa ya kwamba Biblia inasema roho zote ni mali yangu, ya kwamba watu walitoka kinywani mwa Bwana. Tunakumbuka udongo ulipoumbwa ukawa ni udongo usio na uhai, lakini Mungu alipopulizia pumzi yake ndani ya udongo ule ukawa nafsi hai. Ina maana kwamba uhai unatokana na pumzi ya Mungu. Haleluya! Wewe ndio uwe hai, ulitokana na pumzi ya Mungu. Bila pumzi ya Mungu unadondoka, unakuwa udongo. Na ndio maana tunapozika tunasema kwamba udongo unarudi wapi? Kwa udongo. Sasa kinaporudi kwenye udongo ni ule udongo ulioumbwa ambao unarudi udongoni, maana Mungu kauumba alafu akapulizia, aking'oa ile pumzi yake, ule udongo unakuwa hauna kazi. Na ndio maana baada ya kuutengeneza, Biblia inasema akapulizia pumzi yake ikawa nafsi hai. Ina maana kabla ya hapo hakukuwa na uhai, ilikuwa dude tu limesimama. Kwa hiyo unaporuhusiwa kuishi duniani, Biblia inasema ya kwamba nafsi zote au roho zote ni mali yangu. Alafu anamalizia na kusema bali roho ile itendaye dhambi itakufa. Roho zote ni mali ya Mungu. Nyote hapa tulio hapa ni mali ya Mungu. Nyote mlio hai ni nafsi zilizo hai, mulitoka kwa pumzi ya Mungu, mulipuliziwa. Siku ile baba na mama wametaka kupata mtoto, Mungu akapulizia, akasema pale ndani ya ile couple pazaliwe fulani, akatokea pale, ukazaliwa. Mungu akaruhusu we duniani, ya roho, pumzi ya Bwana ikaingia ndani ya udongo na ukapewa muda wa kutosha, siku 70, 80, ukaishi hivyo. Inafika kipindi Mungu anaondoa roho yake pale pale ilitoka. Ndio maana ya kusema roho zote ni mali yangu, maana hauwi hai pasipo Mungu. Sasa baada ya kuwekwa duniani, Mungu anakuambia umkumbuke muumba wako. Kuna sema andiko anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Yaani uelewe Hiyo unayotembea umetokana na Mungu. Watu wa Mungu, haleluya! Watu wa Mungu wote, haleluya! Sasa wewe niweze kujiuliza, kweli nilitoka kwa Mungu, lakini ninamwishia Mungu? Duniani hapa yuko mharibifu ambaye mwanadamu anapowekwa kwa nafsi hai, yeye humnyakua na kumtumia kwa mapenzi yake. Ndio maana inasema kwamba mwivi haji. Shetani ameitwa mwivi, hana chake. Mwizi anachukua visivyo vyake, anakuta binadamu walioumbwa kwa pumzi ya Mungu na anawaiba, anawafanya wake. Sasa hivi amewafanya wanamwabudu kabisa kiwaziwazi, wanamjengea na mijengo kabisa, wanasema hii ni hekalu la shetani, na wanajitolea kabisa. Na shetani hana haya, yeye ni mwivi, huiba, kuua na kuharibu. Wale wote anaowakusanya kwenye mijengo yake, lengo lake ni moja, hakuna uzima anawapatia, lakini anakwenda kuharibu, kwa sababu yeye mwenyewe ameshahukumiwa kuharibiwa, na lengo lake ni moja. Revelation 12:12 inasema, ole weni mnaokaa katika nchi na bahari, kwa sababu pametupwa hapo shetani na hasira, akijua muda wake ni mchache. Anachokifanya shetani ni kujikusanyia vijana wengi iwezekanavyo waharibike kuzimu pamoja naye. Anayefanya shetani duniani ni kuwateka kina mama wengi iwezekanavyo waweze kuingia katika hukumu aliyohukumiwa. Anachokifanya shetani duniani ni kuwateka watoto, wazee. Ndio maana unamhubiria mzee kuokoka, yeye anakuambia mambo ya mababu. Unamwambia kijana habari ya kuokoka, yeye anaongea vitu vingine. Unamwambia msichana habari ya kuokoka, yeye hayupo hapo. Maana Mungu wa dunia hii aliyetupwa hapa amewateka nyara, hawataki kusikia habari ya uzima. Lakini napenda kukueleza kwamba kuokoka ni faida yako. Haleluya! Kuokoka ni faida yako, kwa sababu wewe ndio utakayepona. Mimi nimetoka mbali huko, nimekaa hapa na hudumu ili neno la Bwana. Ukiokoka kesho tunaachana, baada ya mazishi naondoka, wewe unaendelea na Yesu wako, ungoje uzima wa milele. Haleluya! Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba kweli mmezika karibuni, maana Lazaro alikuwa ameshazikwa, amemaliza siku 4, na Yesu ameingia kwenye ground ile akasema hamna tatizo, hata huyu nikimwacha nisimfufue, kama alikufa ndani ya Kristo anaishi vile mnavyomuona. Na nyinyi mlio hai, ikiwa mtamwishia Yesu, kama Yesu atakuja kabla ya kufa kwenu, basi hamtawahi kufa tena, kwa sababu kuna moja tu ya kwamba ukiondolewa katika ulimwengu huu, kama umemkubali Yesu unaishi milele na milele. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba mnaoniamini, wewe utakayeniamini katika maisha yako hautakufa kabisa. Na wale ambao wameshatangulia wamekufa pia wanaishi, maana wanaingia katika uzima wa milele. Yuko mwizi mmoja katika msalaba, unamfahamu pale, wezi wawili wamemweka Yesu katikati katika msalaba ule. Yesu alikuwa na msalaba wake katikati, na of course hao wawili, na mmoja wao akamkejeli Yesu, akamfanyia dhihaka, akamwambia wewe jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi, ujiokoe mwenyewe. Lakini mmoja akaingiwa na roho nzuri, akawa na akili, akamwambia wewe, akamkemea mwenzake, akamwambia wewe hata huoni aibu, yani huoni vibaya ya kwamba sisi tumesulubiwa kwa sababu ya ujangili tulio nayo, yani tuna haki ya kuwa msalabani, tuna haki ya kuadhibiwa, lakini huyu hana hatia. Akamwambia Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Haleluya! Yesu akamwambia usiku wa leo utakuwa nami paradiso. Na kwa hiyo baada ya hapo huyu bwana akaingia paradiso, yuaishi milele sasa hivi. Haleluya! Ndio uzuri wa kuelewa ya kwamba kweli ninaondoka kwenye hii dunia, nimejipangaje? Mwizi akawa na akili. Dakika ya mwisho inaweza kukusaidia, dakika ya mwisho inaweza kukusaidia. Kijana wangu, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Wacha kudanganywa na ulimwengu wa kwamba siwezi kuokoka sahihi, nataka niponde raha, halafu uje kuokoka. Aliyekwambia Mungu anataka vilivyochakaa Ni nani? Mungu mwenyewe anataka kutumikiwa. Dunia hii inataka kuhubiriwa Injili, inataka watu wenye nguvu. Okokeni vijana kwa ajili ya maisha yenu, okokeni vijana, muhubiri habari za Yesu. Injili inataka kusongezwa mbele na wenye nguvu, na baada ya hapo mpate uzima wa milele. Haleluya! Kwa hiyo tumeimba vizuri, kweli mna nguvu na kweli mumeimba na kweli mmerukaruka. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kumpenda Yesu. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kumpenda Mungu, maana mlikuwa hapa kutoka mwanzo mpaka sasa hivi mnaimba habari na nyimbo za Injili, mnaimba nyimbo za Mungu kwa sababu mnamjua yeye, kwa sababu mnafahamu na mnaenda kanisani na mnaelewa kwamba Mungu ni wa kuimbiwa. Hata pengine ndani ya moyo wako unataka uimbe tu mpaka asubuhi, lakini haitoshi tu kuimba, inatosha kumweka huyo unayemwimbia ndani ya moyo wako. Haleluya! Itatosha hiyo, itatosha hiyo. Yesu akasema kitu kizuri tu, itakufaidi nini upate ulimwengu mzima alafu upoteze nafsi yako? Kijana, naomba uthamini nafsi yako. Mama, uthamini nafsi yako. Mzee, thamini nafsi yako. Inaweza kuwa umejipanga, una kazi nzuri, hela zinaingia, kweli umejipanga vizuri duniani, lakini nafsi yako ishughulikie. Jipange. Ni heri ukawa maskini hapa duniani, lakini umejipanga kwa ajili ya mbingu. Haleluya! Na ni heri kama wewe ni tajiri, basi ukawekeza katika ufalme wa mbinguni, ili utakapokufa unakufa kifo cha faida. Maandiko yanasema ya kwamba ina thamani mauti ya wacha Mungu wake. Haleluya! Ina thamani mauti, kina thamani kifo cha mcha Mungu wake. Kumbe kuna vile mtu anaweza akafa ikawa jambo la thamani kwa Mungu. Haleluya! Yaani Mungu hatishwi na kufa kwa mtu, anaangalia mtu huyu anakufaje. Kuna vile anaweza akafa Mungu akahuzunika, kuna vile huyu mtu anaweza akafa Mungu akahuzunika, lakini kuna vile mtu anaweza akafa Mungu anashangilia, anasema ina thamani mauti ya mtu anavyokufa. Anakufa akiwa amejipanga. Nikumalizie na historia yule bwana unayemfahamu ambaye alikuwa na shamba kubwa, mkulima hodari, akasema mimi hapa nilipo niko vizuri, yaani nimejipanga sawasawa, kama ni ukulima umekubali, kama ni mazao yamekubali, mvua this time imepiga vizuri, na tena nimejihami na mashine za irrigation, sina shida. Akajiona sawasawa, yeye aliona maisha ni hapa tu, imetosha. Lakini Mungu akamwambia usiku wa leo wataichukua roho yako. Na jambo moja linanishangaza, Mungu anasema usiku wa leo wataichukua roho yako, sijui ni kina nani, kwa sababu mtu huyu hakuwa mcha Mungu. Kwa hiyo anachukuliwa tu, hata na mashetani kupelekwa kuzimu. Usiku wa leo wataichukua roho yako, mali hii yote uliyoiacha itakuwa ya nani? Akamwambia, mpumbavu wewe, kwa sababu ndivyo alivyo mtu anayewekeza hapa duniani lakini hajajipanga kwa ajili ya mbinguni. Mpendwa, unapoishi duniani, naomba uweke uzito katika kule uendako baada ya maisha hapa, ukielewa ya kwamba muda wa duniani ni mfupi, lakini ule unaokuja ndio mrefu zaidi. Maandiko yanaendelea kueleza na kusema heri tuangalie vitu visivyoonekana, tusiangalie vitu vinavyoonekana kwa sababu ni vya muda, bali tuangalie vitu visivyoonekana kwa sababu ni vya milele. Kijana, rafiki yako akikwambia tuangalie dunia mahali imefikia, mwambie hii ni ya muda, ninaangalia mbingu. Heri uonekane umezubaa kwa sababu ukimbizani na dunia, lakini ukafa, Mungu akasema ni kifo cha thamani hiki anachokufa kijana huyu. Heri mama ukafa ukiwa hujaendelea na mambo ya dunia hii, lakini ukaonekana zuzu, mtu uliyetupa sijui ni vibao, umetupa hiyo, lakini ukakamata neno la Bwana na ukamwishia Mungu. Haleluya!
Wamekuwepo wengi duniani, wapendwa jamani, tukumbushaneni habari hizi ya kwamba aliyelala ni jinsi na sisi tulivyo itakavyokuwa. Alikuwepo hai wakati mmoja, alihudhuria matanga ya wengine kama hivi, kama tunavyohudhuria kama hivi. Tunajiuliza tutakapoondoka kama yeye, tumejipanga namna gani? Hakuna ujumbe mwingine mpya, ujumbe ni huo tu. Tuimbe, tufanyeje, tuvute bangi, tufanyeje, lakini tunajiuliza ni sawa time. Unataka umpimie Mungu time na amekupa miaka ya kuishi, akikuuliza je, unaniishia? Haleluya, Bwana asifiwe. Unaweza kuongea habari ya time na akakunyanyua hata hiyo time usiione. Heri ukamtazama Mungu, mwambie Baba, umeniruhusu kuishi mpaka miaka 27 hii na kukujia wewe. Haleluya. Kwa hiyo nataka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu nampenda mtu huyu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ulikuja kwa ajili ya kile kilichopotea. Unafahamu hali ya kijana huyu, unafahamu hali ya mama huyu, unafahamu hali ya mzee huyu. Roho Mtakatifu, wewe ndio unayehudumia nafsi na kuzivuta kwako. Una uzima wa milele ambao umetayarisha kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tupatie ufahamu wa kukushika wewe na kukuishia kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa unaweza. Kabla sijapeana kipaza sauti hiki, kama kuna mtu anajisikia ndani ya moyo wake, ninataka nimwishie Kristo, nataka niokoke leo, wewe una nafasi nzuri, njoo mbele uokoke, kwa sababu kuna kikubwa zaidi ya kuokoka. Uko hapo nasema leo mimi ninaamua nimwishie Yesu. Kama kuna nafasi, unajua nikihubiri na nisitoe nafasi hii, basi itakuwa sijui nilikuwa nafanya nini. Kwa hiyo lazima nitoe nafasi hii. Kuna mtu anataka leo.